Azimio gani na namna gani sasa Watanzania wenzetu waweze kupata taarifa hii na kujiandaa kwa watoto wetu kuanza na maandalizi ya kwenda form 5 na wale wanaoenda kwenye vyuo mbalimbali. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hii kazi, hiki kikao ni chako, ni wewe uliyekiitisha, ni wewe mwenye ajenda, nikukaribishe sasa uweze kuongea na vyombo vya habari ili kutoa taarifa hii kwa umma. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Profesa Shemdoe, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, naibu makatibu wakuu, wakurugenzi na watendaji wenzangu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini natambua kwamba tunao pia ushiriki wa maafisa elimu wa mikoa kupitia mtandao ambao wanafuatilia. Ndugu wanahabari, nimeomba kukutana nanyi ili kupitia kwenu niweze kutoa taarifa kwa umma kuhusu zoezi la kuchagua wanafunzi ambao wanapaswa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi kwa mwaka 2021. Kwa hiyo niruhusuni tu nitoe taarifa yangu kama ifuatavyo. Ni kwamba napenda kutoa taarifa kuwa serikali imekamilisha zoezi la kuchambua na kuchagua wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano katika shule za sekondari za serikali na vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi kwa mwaka 2021, na zoezi hili limekamilika, na nimshukuru sana Katibu Mkuu pamoja na timu yake kwa kufanikisha kukamilika kwa zoezi hili. Na zoezi hili limefanyika kwa kuzingatia takwimu za matokeo ya wanafunzi waliofanya mtihani au watahiniwa wa kidato cha nne mwaka 2020 kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo baada ya Baraza la Mitihani la Taifa lilipotoa matokeo ya mitihani ya kidato cha sisi tume la kwanza hadi la tatu walikuwa 155,400 na wavulana 86,329, sawa na asilimia 35.06 ya watahiniwa waliofanya mitihani ya kumaliza kidato cha nne mwaka 2020. Waliofanya mtihani wa kumaliza kidato cha nne mwaka 2020 wakiwa chini ya taasisi ya elimu ya watu wazima ambao wamefaulu kwa daraja la kwanza hadi la tatu ni 479, wakiwemo wasichana 289 na wavulana 190. Ndugu wanahabari, wanafunzi waliokidhi vigezo na ambao wana sifa za msingi za kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi kwa mwaka 2021 ni wanafunzi 148,127. Kwa hiyo mtaangalia, tulisema waliopata daraja la kwanza hadi la tatu walikuwa ni 153,464. Kwa hiyo baada ya kufanya uchambuzi, ambao wamekidhi vigezo na wana sifa za msingi za kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi ni 148,127, ambapo tukiangalia wasichana ni 63,878 na wavulana 84,249, sawa na asilimia 33.84 ya wanafunzi waliofanya mtihani wa kidato cha nne mwaka 2020. Idadi hiyo ya wanafunzi wenye sifa pia imejumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 288, wakiwemo wasichana 123 na wavulana 165. Lakini aidha tunao watahiniwa wa kujitegemea waliofanya mtihani wakiwa chini ya taasisi ya elimu ya watu wazima 287, ambapo wasichana ni 149 na wavulana ni 138. Ndugu wanahabari, wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi kwa mwaka huu 2021 ni kutoka shule za serikali, zisizo za serikali, watahiniwa wa kujitegemea waliofanya mtihani wakiwa chini ya taasisi ya elimu ya watu wazima Lakini pia tumeangalia wanafunzi waliosoma nje ya nchi ambao matokeo yao yamefanyiwa ulinganifu wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA. Kwa hiyo jumla ya wanafunzi 87,663 wakiwemo wasichana 41,885 na wavulana 45,778 sawa na asilimia 59.18 ya wenye sifa wamechaguliwa katika shule 476 za serikali zikiwemo shule mpya 42. Kati yao wanafunzi wenye mahitaji maalumu walikuwa 288 wakiwemo wasichana 123 na wavulana 165 sawa na asilimia 100 ya wanafunzi wenye mahitaji maalumu waliokuwa na sifa za kujiunga na kidato cha tano. Kwa maana nyingine, wanafunzi wenye mahitaji maalumu wote ambao wamefaulu kidato cha nne na kukidhi vigezo tumewapangia kuendelea na elimu ya kidato cha tano. Kati ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano, wanafunzi 41,504 wakiwemo wasichana 17,646 na wavulana 23,858 sawa na asilimia 47.34 watajiunga kusoma tahasusi za sayansi na hisabati. Kwa maana nyingine, wale ambao tumewapangia kidato cha tano, katika kila watoto 100 ambao tumewapangia kuendelea na kidato cha tano, 47 watasoma tahasusi za hisabati na sayansi, na wanafunzi 46,159 wakiwemo wasichana 24,239 na wavulana 21,920 sawa na asilimia 52 wamechaguliwa kusoma tahasusi za masomo ya sanaa na biashara. Na hili ninachotaka kusema, tunajitahidi kuweka au kupeleka watoto wengi wa wanafunzi wengi kusoma masomo ya sayansi. Kwa hiyo kati ambao tumewapangia kidato cha tano, mtaona katika kila 147 wataenda kusoma tahasusi za hisabati na sayansi, na wanafunzi 52 au 53 watasoma tahasusi za masomo ya sanaa na biashara. Kwa mtaiona ni kama inakaribia 50 kwa 50 wanafunzi ambao tumewapangia. Ndugu wanahabari, pia wanafunzi 1598 wakiwemo wasichana 592 na wavulana 1000 wamechaguliwa kujiunga na fani mbalimbali katika vyuo vinne vya ufundi ambavyo ni Chuo cha Ufundi Arusha, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, Chuo cha Usimamizi wa Maendeleo ya Maji na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Ndugu wanahabari, lakini pia jumla ya wanafunzi 55,308 wakiwemo wasichana 21,401 na wavulana 33,907 wamechaguliwa kujiunga kwenye kozi mbalimbali za ngazi ya astashahada na stashahada, maana yake certificate na ordinary diploma, katika vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi vinavyosimamiwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambapo wanafunzi 2235 wakiwemo wasichana 1162 na wavulana 1073 wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya afya ngazi ya stashahada. Wanafunzi 5757 wakiwemo wasichana 2798 na wavulana 2959 wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya ualimu ngazi ya stashahada ya elimu maalumu, elimu ya awali, michezo, elimu ya msingi na ualimu wa shule zinazofundisha kwa kutumia lugha ya Kiingereza, English Medium School. Wanafunzi 1709 wakiwemo wasichana 737 na wavulana 972 wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya ualimu ngazi ya stashahada ya sayansi, hesabu na tehama. Vile vile tuna wanafunzi 45,607 wakiwemo wasichana 16,000 na wavulana 16,704 na wavulana 28,903 wamechaguliwa kujiunga na vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi katika kada mbalimbali. Ndugu wanahabari, muhula wa kwanza wa wanafunzi wa kidato cha tano katika shule za sekondari za serikali utaanza tarehe 5 Julai 2021.
Hivyo wanafunzi wote waliopangwa kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka 2021 wanapaswa kuanza kuripoti katika shule zao walizopangiwa kuanzia tarehe 3 Julai 2021, na mwisho wa kuripoti itakuwa ni tarehe 18 Julai 2021. Endapo mwanafunzi atachelewa kuripoti, nafasi yake itachukuliwa na mwanafunzi mwingine ambaye hatukumpangia katika awamu hii ya kwanza. Ndugu wanahabari, niseme tu kwa ufupi kwamba serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ingependa kuona wanafunzi wote waliochaguliwa kwenda kidato cha tano wanajiunga kwa pamoja ndani ya muda uliopangwa. Hivyo serikali inawahimiza wanafunzi, wazazi na walezi ambao wameshaamua kujiunga na shule za binafsi kuthibitisha kujiunga na shule hizo binafsi kupitia mfumo wa Selform uliotumika wakati wa kubadilisha tahasusi. Hawa kama nilivyosema, wanafunzi ambao tumewapangia kidato cha tano ambapo ni 87,663. Tunatambua wapo ambao wataenda kujiunga na shule za binafsi. Kwa hiyo tunawataka na kutoa wito kwa wazazi na walezi, kama mmeshafanya maamuzi ya kuwapeleka wanafunzi hawa katika shule binafsi, basi wajaze fomu ambazo zipo katika mtandao, zinaitwa Selform, ambao ni mfumo huo utatuwezesha kujua yupi amekwenda kwenye shule binafsi. Lakini aidha, wakuu wa shule za binafsi ambazo wanafunzi watathibitisha kujiunga nazo, pia tunawataka kuthibitisha kuwatambua wanafunzi hao kupitia mfumo wa Selcom. Lengo, nafasi zitakazopatikana kwa njia hii zitajazwa na wanafunzi ambao tumewaweka kwa ajili ya kuwachagua awamu ya pili au second selection ili nao waweze kujiunga na shule kwa muda sawa na wenzao. Tusingependa second selection ikafanyika baada ya miezi miwili mitatu, kwa sababu sasa hivi leo tumetoa tayari matokeo hapa yako kwenye mtandao. Nikimaliza tu atajua fulani amepangiwa wapi. Kwa hiyo tunataka hapo hapo mtu ambaye hataenda kwenye shule ya serikali basi atujazie hizi fomu ili tuweze kuona nafasi ngapi zitabaki, tuweze kuchukua wanafunzi wengine. Na fomu za maelezo ya mahitaji ya kujiunga na kidato cha tano, joining instructions, kwa shule zote za kidato cha tano za serikali zinapatikana kwenye tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia kiunganishi cha www.tamisemi.go.tz. Vile vile tuna mfumo wa Selform unaendelea kupatikana kupitia anwani ya selform.tamisemi.go.tz. Ndugu wanahabari, nataka pia kusema kwamba uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi umefanyika kwa kuzingatia ufaulu na nafasi zilizopo katika shule zetu. Hivyo hakutakuwa na fursa ya kufanya mabadiliko yoyote ya shule kutokana na ukosefu wa nafasi kwenye shule husika. Naomba hili nilisisitize sana. Na kwa wanafunzi waliopangwa kwenye vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi, wanapaswa kuthibitisha kukubali kujiunga na kozi walizochaguliwa kuanzia tarehe ya leo hadi ifikapo tarehe 8 Agosti 2021. Kwa hiyo hawa ni wale ambao wanaenda katika vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi. Wanafunzi hawa watatakiwa kufanya uthibitisho kuwa wamekubali kozi na vyuo walivyopangiwa pia kwa njia ya mtandao kupitia tovuti ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE, ambayo ni www.nacte.go.tz, kupitia kiunganishi kinachoitwa uthibitisho TAMISEMI. Kwa mwanafunzi atakayeshindwa kuthibitisha kozi na chuo alichopangiwa, nafasi yake itachukuliwa na wanafunzi wengine wanaoendelea kuomba katika vyuo husika kwa njia ya mtandao. Na kwa mwanafunzi anayetaka kufanya mabadiliko ya kozi na chuo alichopangiwa, ataruhusiwa kufanya hivyo kuanzia tarehe 9 mpaka 23 Agosti 2021. Na hapa nazungumzia kwa wanafunzi ambao tumewapangia vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi kupitia tovuti ya NACTE.
Ndugu wanahabari, niseme kwa baada ya kutoa taarifa ya kuchagua watoto wa kujiunga, wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano pamoja na vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi, nitaka tu kugusia kwa ufupi mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi hiki cha awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan katika sekta ya elimu. Idadi ya wanafunzi wenye sifa za kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi imeongezeka kwa asilimia 14 kutoka wanafunzi 129,854 mwaka 2020. Mwaka huu tumepata wanafunzi 148,129, ambapo wasichana ni 63,878, ambapo safari hii ni jambo ambalo sijalisema, tumewachagua wasichana wote ambao wamefaulu kwa alama division 1 mpaka division 3 na wamekizi vigezo, hatujawaacha wote, tumewapangia shule au kuendelea na elimu ya ufundi ya vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi. Idadi ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano kwenye taasisi za sayansi na hisabati imeongezeka kwa asilimia 14 kutoka wanafunzi 36,375 mwaka 2020 hadi wanafunzi 41,504 mwaka 2021, wakiwemo wasichana 17,647. Idadi ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano kwenye taasisi za sanaa na biashara nayo imeongezeka kwa asilimia 25.64 kutoka wanafunzi 36,738 mwaka 2020 hadi wanafunzi 46,159 mwaka 2021, wakiwemo wasichana 24,239. Idadi ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na vyuo vinne vya ufundi imeongezeka pia kwa asilimia 6.6 kutoka 1499 mwaka 2020 hadi wanafunzi 1598 mwaka 2021, wakiwemo wasichana 592. Idadi ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na vyuo vya ualimu stashahada na astashahada, maana yake diploma na certificate, imeongezeka pia kwa asilimia 28.4 kutoka wanafunzi 5813 mwaka 2020 hadi wanafunzi 7466 mwaka 2021, wakiwemo wasichana 3535. Idadi ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na vyuo vya afya imeongezeka pia kwa asilimia 18.4 kutoka 1887 mwaka 2020 hadi 2235 mwaka 2021, wakiwemo wasichana 1162. Idadi ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na vyuo mbalimbali pia imeongezeka kwa asilimia 17.42 kutoka 38,842 mwaka 2020 hadi 45,607 mwaka 2021, wakiwemo wasichana 16,704. Lakini pia tumeona ongezeko la ufaulu kwa idadi ya wanafunzi wa kujitegemea ambao wamefanya mitihani chini ya taasisi ya elimu ya watu wazima na kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano. Wameongezeka kwa asilimia 86 kutoka wanafunzi 154 mwaka 2020 hadi wanafunzi 287 mwaka 2021, wakiwemo wasichana 149. Na hili nitaka kusisitiza, unaweza kawa hujaenda form 1 to form 4 kwa kutumia mfumo huu rasmi, lakini unaweza ukasoma kupitia elimu ya watu wazima, na kama utafaulu na utakuwa na vigezo, tutakurudisha kupitia mfumo rasmi. Ndio maana tumewapangia hawa wanafunzi 287 ambao walikuwa ni wanafunzi wa kujitegemea, wameweza kufaulu mitihani ya kidato cha nne na tumewapangia. Kwa hiyo sasa wanarudi pia katika shule za serikali. Hili nalisema kwa sababu pia unaweza ukakosa fursa ya kuendelea na shule za serikali za sekondari na binafsi, lakini kwa kutumia kujitegemea bado unaweza ukarudi kwenye mfumo, na maana yake pia mfumo huu utakuingiza mpaka chuo kikuu. Jingine ambayo nataka kusema, moja ya mafanikio tumeyapata ni kwamba shule mpya zinazodahili, Kiswahili kigumu lakini basically ni admission, zinazochukua wanafunzi wa kidato cha tano kwa mara ya kwanza zimeongezeka kutoka shule 32,000 mwaka 2020 hadi shule 42 mwaka 2021.
Ndugu wanahabari, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza walimu, wazazi na walezi wote kwa juhudi walizozifanya katika ufundishaji na kuwezesha wanafunzi wetu kufaulu vizuri, na niendelee kutoa rai kwa wazazi na walezi kuendelea kutimiza wajibu wao wa kusimamia na kufuatilia maendeleo ya elimu ya watoto wetu. Aidha, nawapongeza wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano katika shule za serikali, vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi vinavyomilikiwa na serikali. Napenda kuchukua fursa hii kuwahimiza kuendelea kufanya bidii katika kujifunza ili waweze kufanikiwa kujiunga na mafunzo ya elimu ya juu baada ya kuhitimu kidato cha sita na vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi. Lakini pia nataka kutumia fursa hii ni washukuru kwa dhati viongozi na watendaji wa mikoa, wilaya na mamlaka za serikali za mitaa pamoja na wananchi kwa ujumla kwa kushiriki kikamilifu kuimarisha miundombinu ya shule ikiwemo kujenga mabweni na majengo mengine kama madarasa yaliyowezesha shule kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mara ya kwanza. Kama nilivyosema, mwaka jana kulikuwa na shule 32 zinazochukua wanafunzi wa kidato cha tano. Zimeongezeka mpaka 42, maana yake tumeongeza shule 10. Na ndugu wanahabari, nimalize kwa kusema kwamba orodha ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi mwaka 2021 inapatikana kwenye tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi. Pamoja na maelekezo haya, nataka kusisitiza kwamba kwa mwanafunzi, mzazi, mlezi atakayekuwa na suala linalohitaji maelekezo au ufafanuzi zaidi aende katika ofisi za elimu za mikoa na halmashauri au apige simu kwenye namba ya kituo cha mawasiliano cha Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa namba za simu 026 21 60 210 au 0735 160 2110. Asanteni kwa kunisikiliza ndugu wanahabari. Na sasa kama kuna maswali, ufafanuzi, mimi na wenzangu tutakuwa tayari kuwajibu. Asanteni sana. Tunaanza na nani?
Nadhani umeeleweka au kuna swali?
Wote tunachagua wanasiasa. That was a very big statement.
Hakuna swali. Iko straightforward, si ndio?
Nani kaifuta?
Nadhani ilionekana kwenye achievement ya kwanza.
Lakini nitaka kuiona pale.
Sasa unaweza ukaiongezea.
Kuna maswali?